Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Baraka the Prince, ambapo hapa bwana Mange Kimambi ameweza kutoa taarifa nzito sana kuhusiana na Baraka kwa sababu juzi kati hapa kulikuwa na video moja hivi ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Baraka yuko na mrembo fulani hivi, na watu wakaanza kumtania pale Baraka kwamba bwana ametoka kumiliki iPhone macho matatu 14, iPhone 11 ame drop mpaka akaanza kumiliki Motorola bapa kama ambayo Mashalavu alikuwa anaisema. Kwa maana yake ametoka kumiliki chombo kikali ameangukia kwenye chombo cha kawaida. Tunafahamu mara ya kwanza alikuwa anadeti na Najma, au sio? Na baada ya kuachana naye Naj, sasa hivi naona Baraka aliweza kupata chombo kipya. Sasa Mange Kimambi bwana ameleta taarifa kwamba kile chombo ambacho Baraka alionekana nacho juzi kati hapa ni kwamba amemuoa. Unaona bwana, yule mdada Baraka amemuoa kwa sirisiri sana yani ndoa fulani hivi ya kawaida sana, ambapo Mange Kimambi anasema kwamba huyu mdada ana historia kubwa na nzito sana, kwa sababu alikuwa ni mtu wa Tanzania lakini alikuwa anaishi huko London, ambako huko London bwana amekimbia familia yake na ameandika hapa mambo mazito kwamba kweli kwamba huyu mwanamke ana watoto, alikuwa na watoto wanne, ambapo mtoto mmoja tu ndo kazaa na yule mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye huko London, ambaye kamuaga kwamba anakuja kusalimia wazazi Tanzania, lakini baada ya kufika Tanzania akiwa na vijipaundi vyake Baraka akawa amemdaka. Unaona bwana, akaanza kuvila vile vipaundi, kuvila kuvila, basi Baraka akaona hasa huyu ili nimshike zaidi inabidi nimuoe. Unaona bwana, nimuoe. Vipaundi vikishaisha basi kila mmoja anashika njia zake. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Mange Kimambi anasema Baraka the Prince kaoa mke wa mtu. Anasema jamani, mmelala au bado? Maana naandika tu, mkiamka mtasoma wenyewe. Anyway, ni hivi jamani, Baraka the Prince kaoa kisirisiri sana. Naendelea kwa kusema kwamba tatizo sio kuoa kisirisiri, tatizo ni kuoa mke wa mtu. Huyu mke wa mtu anaitwa Nasia Ali. Alikuwa anaishi London. Anasema huko London kamwachia mume wake watoto wake wanne, ila mtoto mmoja tu wa miaka 4 ndo wa huyo mume. Anasema kwamba naomba nirudie tena, huyu mwanamke aliyeolewa na Baraka the Prince kamwachia mume wake huko London watoto wanne, ambapo watoto watatu sio wa huyo mwanaume. Anasema huyu biharusi akaondoka London, kaaga anaenda vacation Bongo kuona familia. Kafika Bongo na vipaundi vyake, Baraka the Prince kamdaka pap. Anasema huyu biharusi sio mzima haki, hajapewa talaka hata moja, na akamwacha mwanaume na watoto watatu ambao sio wake. Mwanaume akidhuru hawa watoto kwa hasira je? So mwanaume anaona mitandaoni mke wake ameolewa, then akae kimya, akae huko anamlelea watoto wake? Hapana. Anasema hivi, mnajua kuwa watu sio wazima jamani. Hapo Baraka the Prince anamla vipaundi vyake mpaka viishe. Anasema na huyo anayejiita ni mama yake, sidhani kama kweli ni mama yake kweli, maana it seems yuko excited sana Asia kaolewa na star. Anasema sidhani kama ni mama yake mzazi huyo. Anasema hiyo picha ya pili ni huyo Asia akiwa na mume wake huko London. Anasema mume hajataka sura yake ioneshwe. Sasa kuna ujumbe hapa ambao Mange Kimambi ameweza kuposti wa mama mzazi wa huyu Asia, ambapo yeye anajiita ni Salma Shedi, le super woman, ambapo amekuja na kusema kwamba jamani, nilikuwa na harusi ya binti yangu, alhamdulillah kaolewa. Ni haki kwamba alhamdulillah Kuolewa ni haki ya kila mwanamke anayetaka kuolewa. Na jana mama nimejikubali kwa kuifanya harusi kimya kimya. Sio lazima kuolewa na matashtiti, kuolewa kimya kimya ni jambo jema sana. Anasema je, bwana harusi mnamjua au hamumjui? Anasema bwana harusi mtoto mpya wa mama, kwamba bwana harusi mtoto mpya wa mama Love. Huyu mama kweli ameandika hapa mambo mazito. Anasema bwana harusi wa mama mpya wa Mama Love. Anasema kwamba atajitangaza mwenyewe, mie nasubiri ajitangaze, ila kungwi mnaweza mambo jamani, yani mambo ni kimya kimya, wambea mpo. Naona bwana huyo ni mama mzazi wa huyu mrembo aliyeolewa na Baraka. Hapo Mange Kimambi anamstukia kwamba inawezekana akawa sio mama yake mzazi, kwa sababu anajiproud sana mtoto wake kuolewa na star. Yuko very excited mtoto wake kuolewa na star. Sasa hapa komenti za waja ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kufunguka lake, ambapo hapa anasema kwamba akiachwa aachike. Watu mnapenda kung'ang'ania na ndoa kama vichaa. Watu mnapenda kung'ang'ana na ndoa kama vichaa. Mtu mzima kaamua kumove on, unamlazimisha baki. By the way, anasema Mama Boke, ile harusi ya hakimu ilifungwa mchana kweupe bila pingamizi, evidence ninazo. Yakaja akasema evidence gani wewe naye? Hakimu akacheza mchezo kama Pele. Anasema divorce ilitolewa na mahakama Ijumaa, Jumamosi akaoa kama kawa. Yakaja akasema achaga kimbelembele, hakimu kapewa talaka na mahakama ya Temeke the day before wedding, tena saa 12 jioni. Sasa ulitaka Mange Kimambi akuletee evidence gani? Hapa naona wameanza kubishana. Kuna taarifa nyingine Mange Kimambi aliweza kuitoa ya hakimu mmoja na swala zima la kuoa. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.